Kwa jina naitwa Mwajei Jenny. Nikifikiri nakuja hapa kuhoji madada zangu tupate kujua taarifa zao zaidi, wapate kujitambulisha kwa jina wanaitwa nani na wakina nani na wanaishi wapi na kwa ajili gani wamekuja hapa na wanafanya nini. Okay?
Okay, cha kwanza kwa majina naitwa Aziza na natokea Cleveland, Ohio, na mimi ni Mshiminji na tuko hapa kusherekea sherehe yetu ya sisi vijana wa Bashiminji.
Okay. Unaionaje sherehe ya leo?
Sherehe ya leo iko fine.
Che, jiamini mama usicheki. Sherehe ya leo unaionaje kifupi? Inaendaje?
Kwa kifupi sherehe ya leo iko nzuri sana. Hakika tumesherekea, watu wamependeza sana tu sana, yaani tulikuwa nategemea, yani watu wako wengi, yani kila kitu kimeenda vizuri kabisa.
Inshallah, inshallah. Sasa nitaka kujua malengo ya hii sherehe ni nini na kwa nini sote tuko hapa kwa pamoja.
Malengo ya hii sherehe ni kuwa kwa umoja, yaani tuwe na umoja sisi Washiminji, wa vijana wa Bashiminji, yaani tuwe na umoja, tujuane, kwa sababu kuna kabila zingine hawajuani. Sasa hii sherehe, lengo ya hii sherehe ni kujuana na tuwe kwa umoja, kwa maana umoja ni nguvu.
Okay, vizuri sana. Tunarudi kwa dada Tina. Japokuwa sijajua kama ni Tina au vipi. Nataka jitambulishe mwenyewe, sijui anaitwa nani maana sisi ni wa vijana tuna majina mengi sana. Oh.
So habari zenu, kwa majina mimi naitwa Christina aka Dati. Mie natokea Arizona, Phoenix, ndio natokea, na tuko hapa Kentucky kusherekea sherehe yetu ya Bashiminji. So yeah.
Okay, nataka uniambie unaweza ukaongelea vipi kuhusu sherehe ya Bashiminji na ushirikiano kwa sasa hapa, tunakutana hapa wote kwa pamoja.
Sherehe yetu ya leo, kwangu kiupande wangu sikukuwa nategemea kama kutakuwa watu wengi hivi, kwa sababu I remember yetu sherehe ya kwanza ilikuwa nje na police. Tulijitahidi na yetu sherehe ilikutanana na machangamoto mbalimbali, but we try our best, but hii hapa iko so perfect. Batu bako ba mingi, like ba mingi sikutegemea, banapendeza. Yeah.
Vizuri sana. Aha. Unaweza ukaniambia nini malengo ya hii sherehe ya vijana wa Bashiminji? Huu umoja ni wa nini na wanalenga nini? Wanataka kufunza watu nini?
Naweza nikasema hii sherehe yetu ya Bashiminji ya siku ya leo, kwanza huku Marekani ni vigumu sana kujua like huyu ni ndugu yangu, huyu ni mshi fulani na huyu ni mshi fulani. Basi kama Bashiminji tulijikumbe Swahili Mungu wangu. Twaiombelecha alomo ili tomanyane ono ale ndoko chane ono ngale ndoko chane. So twaiombelecha ino sherehe tomanyane na tobe alomo tubundane, yani tushirikiane wa shida na raha, tukue pamoja kwa umoja na ushirika
Ni umoja. Sasa okay. Unaweza ukaambia nini wale ambao hawajafungulisha grupu au ambao hawajajuana? Maana nikifikiri ni wengi ambao hawajafanya hivyo. Unaweza ukaambia nini kwa hilo?
Kile naweza nikawaambia ama kuwashauri ni vile tu bajikusanye na I think kukikutana umoja bawili batatu batajuana more than 3 or 4. So bajikusanye, bajuane, huyu ni mtoto wa baba, huyu ni mtoto wa mama, huyu ni mtoto wa shangazi. Ni kitu kia mzuri. Kama mie hapa sikuwaga najua watu ba mingi, Bashiminji ba mingi, lakini kupitia hiki kitu tulifanya kwa siku ya leo nilijua ba mingi, nilijua ni kakaangu, especially you nikakujua, hiyo ni clock it. So Bajuane, bafanye kitu kama hiki. So yeah, ndo hivyo. Na Kiswahili sio lugha yangu.
Vizuri, ukitereza endelea, usirudi nyuma. Okay. Kwa jina naitwa Majay, naishi Indianapolis. Ni mimi mwenyewe ni Mshiminji. Tumekuja kusherekea sherehe yetu kwa pamoja tena, tumekutana. Mungu amesaidia, tumekutana tena kwa mwaka mwingine tena. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na nikifikiri wengine ambao wana magrupu wawe kama sisi, wawe na ushirikiano, wasiwe na dharau, wasianze kuongea ongea sana, kwa sababu maana sisi wa vijana tuna dharau sana. Tunaweza nikaona mtu nalingana naye nikaanza kumjibu vibaya vibaya, hapo hivyo anajiremove, anatoka kwenye group. Hapana, tuwe na ushirikiano kwa pamoja. Sherehe yetu kama mnavyoiona imeenda pambe, tumependeza. Mambo kama haya, tunamshukuru Mungu sana. Insha Allah.
Na pia usisahau kutufollow kwenye Instagram. Andika pale Bashiminji. Utatuona kule.
Insha Allah, kama alivyoongea dada hapa. Msisahau kutufollow. Please, tunaomba sana. Bashiminji Marekani. Bye.
Yo, what's good everybody? Ni kijana wako Johnny aka Jiggy Boy JB echana ndalo ya balo kinyumba malema mwana wa shimo enda Jiggy ebombo bombo aka Alikiba. Niko na nani hapa?
No, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Okay.
Wewe kwetu tutakata.
No, utanivo. No.
Tutakata ya.
Okay.
Niko na nani hapa?
Juju.
Sogea huko kidogo. Niko na nani hapa?
Juju.
Okay, Juju. Nimekutana na Juju hapa kusherea Bashiminji. Juju, hapa kusherea Bashiminji ulikuja kama nani? Uko Mshibeni.
Mimi ni Mzova.
Wewe ni Mzoba? Umealikwa? Umekuja, umetokea state gani?
Hapa hapa Lu.
Hapa Louisville. Imekuchukua masaa mangapi wewe kujiandaa hivi vile unavaa hapa?
Like 20 minutes.
So ni mimi nywele ulisukisha juu ya sherehe ya Bashiminji ama?
Yep.
Umependeza.
Thank you.
Gharama ya kila kitu kile umevaa hapo imekugharimu nani dola ngapi?
This was like 130. The hair for free because my cousin did it, and the phone was like $1,000.
Yeah, as I can see, tuko na wa petite sapeur, no. So, how old are you?
I'm 17.
You 17? Umekuja Marekani uko na miaka ngapi?
I was 9.
9. Vipi maisha Marekani unaionaje?
I like it.
Since umependa? Kiswahili kingi tena.
Keep work.
Kiko yako? Vipi nyumbani? Unaongea Kiswahili, unaongea Kibembe?
No, Miss Mbembe.
Wewe sio Mbembe, wewe ni Mzoba, unaongea Kizoba?
Yeah.
Tuambie kimoja kitu pale Mkizoba ili wenzako Wazoba wakikuona wajue ule ni wa kwetu.
Oh, I'ma just say something. Okay. Jiggy was I don't know. The word that I know the most is like uke chili, and that means like how are you?
Oh, I'm good. And it's nice doing an interview with you today. You know, this is my first time seeing you.
Thank you.
Umependeza sana.
Thank you so much.
And unaisha hapa Louisville? So sherehe ya Bashiminji unaiona aje? Like, what do you think?
Sijaipenda.
Haujaipenda? Au hauipendi juu ya nini? Why you don't like it?
Hakuna hata vibe.
Hakuna vibe? So gisi wako wanacheza pale, yani ama ni vibe zenu wewe mnyewe wa Joba na Wabembe zendani?
So hivyo tatarabu hakuna. Meso mbembe na mesi.
Hakuna taarabu. So nikukosoe kidogo, nikwambie kidogo kwa sababu gani hakuna taarabu.
Elewa.
Taarabu ni za Baswahili, Uswahilini. Sasa hawa ni Wabembe. Sasa inabidi wapige mpunga. Na chengine kitu nilikuwa nataka kuuliza kuhusu vijana kutongoza tongoza kwa mapari nini. Vipi, what do you think about that life?
It's not good.
It's not good. Mtu anakufuata kupara na kuja kuambia anakupenda.
So sad.
Wewe unaona Ya mtu kukufuata kukuambia kama anakupenda?
Anywhere else but parties.
Kuna wengine vijana ambao wanatokea state, let me say like Texas, they went kukuja huku tena mpaka siku nyingine siku ya sherehe. Hawataanza kuja hapa state yenu kila siku. So akipata chance ya kuongea na wewe, anaongea na wewe vipi?
I don't do those type of stuff.
Au kwa kina fuatilia hayo mambo? Uko na boyfriend? Kwa nini?
I don't do those stuff.
Au kwa kina date? So you uko too young for
Yeah.
Oh. Nimependa sana.
Thank you.
So it was nice doing an interview. It was nice doing an interview with you. Na niko na swali yangu ingine ya mwisho nilikuwa nataka nikuulize. Banaanza kutia tarabu kwa. Hey, uko na rekodi mi reporter like, but yeah, let's get back to work. Swali yangu ya mwisho nilikuwa nataka niulize, do you think vibe itaweza ka change maana wameshaanza kutia tarabu?
Napenda kucheza.
Utaenda kucheza? Unakuwa na dance kwa wedding ama just
Yeah.
Yeah. What's your name again?
Juju.
Juju.
Or Mwaju.
Na kuko vijana wengi hapa bari maybe walikuona wamekufind attractive. Tunaweza tukakupata aje? Tunaweza kukupata aje?
My Instagram is Mwaju7225.
Mwaju 725. So please, kama umeona umemzimia dada yetu hapa, you know she look beautiful. Amependeza nini, amedamsi. Pate inbox mwambie, tell her the way you're feeling about her. It was nice doing an interview with you, Mwaju.
Thank you.
And mtangazaji wako alikuwa Johnny aka Jiggy Boy JB Itana Ndalo Yabalo Kinyumba Malema Mwana Bashimu enda Jiggy Ebombo Bombo aka Alikiba. Thank you so much. Nilikuwa na nani tena hapa?
Mwaju or Juju.
Mwaju au Juju. Asante sana. Thank you.